Samia, cheza na kila nchi lakini sio Kenya.
Sikusoma sana, nimesoma mpaka kidato cha 4.
Sisi sio lika yako, cheza mbali we Samia.
Sikufanya vizuri.
Tutakufanya vibaya ama tukutusi kizungu.
Wakati sisi tunamaliza shule, unapangwa unakwenda wapi, wakati huo wataalamu wanatafutwa.
Heshimu Kenya, chunga matamshi na kiburi.
So nilipangwa kwenda ofisi kuu ya maendeleo,
Tanzania iko Afrika lakini Kenya ni taa.
lakini nikiwa na miaka 16 na miezi 7.
Wanaume na wanawake hapa wote ni Simba. Heshimu Kenya, heshimu Kenya. Tuna pride ya taifa, hatuwezi kulia. Unacheza siasa kama dansi ya kiduku, lakini hapa Nairobi tuna rule kama huku ulijua ni mtaa.
Tumeisha. Tumeshaingia kwenye midomo ya Wakenya, kwenye midomo ya mamba.
Sisi ni global brand, ukitaja jina Kenya dunia ina stand.
Niliambiwa kabla hujavuka mto usitukane mamba.
Tuko na spirit ya Mau Mau na bado tunadunda bila kau kau. Hatupendi matusi kwa majirani, lakini tukikasirika tunageuka tsunami.
Sasa sisi tukatukana mamba kabla hatujavuka mto.
Sisi ni taifa la mabingwa, tunapenda amani lakini sio ujinga.
Mama umeshatuingiza kwenye mdomo wa Wakenya. Sasa hivi tutasikia kila aina ya matusi ya Wakenya.
Ukishindwa kutunza ulimi.
Kama waliweza kumpiga rais wao na kiatu cha uso,
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku.
na sisi sijui tutaingia wapi? Imagine mtu anatoka Kenya anaenda kupiga kura Uganda.
Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia.
Imagine. Anaenda anafungia eti ofisi eti ya Freemason.
Tusitoe nafasi.
Imagine eti ofisi ya Freemason naye inafungiwa.
Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao, nchi iliyobaki haijaharibika.
Kenya hiyo. Kenya hiyo hiyo pia mtu anafungua polisi yake binafsi.
Watu wako na usalama na amani na utulivu.
Kenya hiyo.
Ni hapa kuna majaribio kadhaa.
Kenya hiyo hiyo pia. Yaani mtu amelewa huko, anapigia zimamoto.
Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kuto kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu.
Anapigia zimamoto, zimamoto inaingia wanaenda pale wanamkuta mtu amelewa. Eti anaulizwa maswali, moto upo wapi?
Hapana.
Anakwambia usubiri tu utakuja. Imagine.
Nimeona klipu kadhaa za kunisema niko bias na nini. Ninalofanya ni kulinda nchi yangu na ndio wajibu niliopewa.
Mungu wangu ya Kenya jamani, kwani nyinyi wazazi wenu nyinyi mama yenu na baba yenu walizaliwa lini?
Kwa hiyo
Yaani mama yenu na baba yenu ni wana kina nani yani?
hatutatoa nafasi kwa kiumbe yoyote kuja kutuvurugia hapa, awe yupo ndani au anatoka nje.
Ni nani? Tumjue. Maana jamani, ila Wakenya mimi na swali moja. Dada zenu huko Saudi Arabia wanateseka, wanalia kila siku.
Hatutatoa hiyo nafasi.
Mnashindwa kwenda Saudi Arabia kule kuwaonyesha nyinyi ni.
Samia Suluhu, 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 chana wa Kenya yo takutoa roho.
Tumeanza kuona mtiririko.
Suluhu, wachana na wa Kenya yo, mama kwanza unanyesha nini nyingine wataka songo, mamangu.
3, 2.